Chachu ya kukuza michezo, ameongeza hamasa, goli la mama kwenye mashindano haya ya kimataifa, iwe ya timu zetu hizi ambazo zinacheza kimataifa, lakini na timu ya Taifa Stars. Serikali imeendelea kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba kambi ya timu ya taifa, usafiri wake unasimamiwa na serikali kupitia BMT. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Nyuma ya mafanikio haya Dr. Samia Suluhu Hassan amechangia kwa kiasi kikubwa. Tunampongeza sisi kama Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Leo Tanzania inaposhiriki mashindano haya inaanza kuonekana ni timu tishio. Ni uwekezaji mkubwa uliofanyika katika timu ya taifa, na ndio maana tunaona matokeo haya. Niwashukuru sana.
Nashukuru sana CPA Makalla. Sijui kama kuna maswali, lakini nadhani maelezo yake yamejitosheleza. Kubwa zaidi ni lile ambalo ameanza nalo, na watu wa page ya michezo mtakuwa mmeondoka na kitu kizito.
Haya, naona kuna swali hapo.
Asante Mwenezi. Mimi nilikuwa nauliza ile jengo ni kuna umbali kidogo. Kuna wengine kwenye usafiri wa habari. Sisi tutakuwa na usafiri hapa ya kuwafikisha huko.
Haya, hayo sasa ni mambo ya ndani, muulize tu Abu.
Asante mheshimiwa. Kwanza tuwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya, ni kazi nzuri ambayo imetukuka. Lakini tunaona tumetoka kwenye kura za maoni hivi karibuni, kuna kelele nyingi ambazo zinaonekana zikifanyika, lakini kuna utaratibu gani labda ambao mmeuweka kuwachukulia hatua baadhi ya viongozi au wagombea ambao mmejihusisha na tuhuma mbalimbali ambao wanatuhumiwa nazo katika swala zima la mchakato?
Asante sana. Nikushukuru sana. Msisitizo nimeeleza kwamba ugombea wa ubunge, madiwani, mambo yao, uteuzi wao, vikao vitakaa. Kwa hiyo tujikite kwenye swala zima la uchukuaji wa fomu kesho. Kesho saa 5, saa 4 na dakika 50 kwenye Tume Huru ya Uchaguzi, na baada ya hapo tukitoka tutakuja hapa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na mgombea wetu na mwenyekiti wa chama kuja kusalimiana na wananchi. Kwa hiyo masuala haya mengine nimesema hata ratiba ya uteuzi wa madiwani wa bunge wamepangiwa tarehe 14 mpaka tarehe 27. Kwa hiyo siku nakuja tena hapa kutangaza uteuzi itakuwa ni kujibu maswali uliloniuliza.
Nashukuru sana.
Ngoja.
Angalizo. Naomba maswali yetu yaendane na muktadha wa jambo ambalo amelizungumza.
Haya, tuendelee. Hawa nitawajibu tu. Haina shida. Azam, Mwakalinga.
Ndio.
Ndio.
Kwanza ufafanuzi tu kidogo. Kumekuwa na mambo ambayo yakielezwa huko chini chini kwamba katiba imekiukwa kwenye uteuzi wa mgombea. Sijui hili ni kwamba mmeachana nalo tu ama ufafanuzi wake ukoje, la kwanza. Lakini la pili, tuko kwenye kipindi cha msiba wa Mheshimiwa Ndugai, Spika mstaafu, ambaye alikuwa amepita kwenye kura za maoni. Sasa tungetamani walau tufahamu kwamba katiba inasemaje, sasa aliyekuwa ameongoza nini hasa ambacho kitafuata. Nadhani tu niulize mwenyewe.
Kwanza kama viongozi wangu waliotoa pole, ametoa pole katibu mkuu, ametoa pole rais wetu na mwenyekiti wa chama, na mimi niungane na viongozi wangu kutoa pole kwa msiba ambao umetokea wa spika mstaafu na mtiania wa jimbo la Kongwa, Marehemu Job Ndugai. Hilo sio mahali pake kwa sasa. Tusubiri nitakapokuja kueleza habari za uteuzi wa wagombea ambao siku itapangwa baada ya vikao. Kwa hiyo utakuwa umeanza kupata jibu la swali hilo la pili. Swali la kwanza, leo nimeeleza kwamba kesho tunaenda kuchukua fomu mgombea urais na mgombea mwenza walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hao ndo wagombea wetu na mchakato wake ulifanyika Januari. Kwa hiyo sijawahi kusikia mahali popote hicho ulichoniuliza mimi, na ndio maana kesho wanaenda kuchukua fomu.
Nashukuru sana mwalimu. Ndugu waandishi, narejea tena, habari yetu kuu ndio hiyo. Najua mnaweza kuuliza maswali mengine ambayo yakapoteza kile ambacho mwenezi alikuwa anataka kukiwasilisha kwa wananchi. Nitaomba muendelee kubaki, tutaelezana taratibu nyingine. Kuna swali ambalo liliulizwa hapa na ndugu yangu, na kwa maelekezo ya mwenezi tutaelezana. Mwenezi, tunakushukuru sana.
Asante sana jamani, niwashukuru sana. Nafikiri kesho tutakuwa pamoja kuanzia kwenye tume na katika hafla ya mgombea wetu na mgombea mwenza kuja kuwasalimia wana CCM na wananchi watakao kuwepo katika maeneo haya ya makao makuu. Mwisho, si kwa umuhimu sana, hii ndio ilikuwa story kubwa, lakini kwa wapenzi wa michezo tuendelee kuitakia mema timu yetu ya Taifa Stars. Inafanya vizuri, si umeona? Fanya vizuri. Tumeanza kwa kushinda mechi na Burkina Faso, tumeshinda na Mauritania. Kwa hiyo mpaka sasa tunaongoza kundi. Kwa hiyo tuendelee kuwatakia kila laheri. Tunawapongeza benchi la ufundi, wachezaji na Watanzania na mashabiki ambao wameonyesha umoja na mshikamano bila kujali timu zao wanazozishabikia kila siku, na sasa wote tunashabikia timu ya taifa. Lakini kikubwa tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.